Kwa hiyo kile wanachokifanya kwa sasa ni marking, kutia alama. Manake katika riadha, when it comes to athletics, kila mmoja lazima azingatie tunachoita rules, unaona, kanuni husika. Kwa hiyo katika hili kuna line mbalimbali. Hii ni line 1, line 2, line 3, line 4, line 5, line 6. Wengi husema it depends on for you to make it, it depends with the ile position umewekwa ama line ambayo umewekwa ndani. So nasema the inner lane kwa 800 meters huwa ni mtihani, ama kwa 1500 meters huwa ni mtihani, unaona eh? But for 100 meters that's a different case because it's straight from the farthest end, that's 100 meters. Usain Bolt, Fernando Omanyala, talk of Maurice Greene, walikuwepo kina Carl Lewis zama zao, name them all, unaona 100 meters mpaka hapa kuwa Olympic champion or world champion na unavunja rekodi ni jambo la kuzungumziwa haswa. Kwa hiyo ina depend ni inner ama outer kutegemea na race. So katika hili kuna kile ambacho tunaita Kipkeino Classics very soon tutakuwa nafanyika hapa 24th of April, tutakuwa tunashuhudia hali itakavyokuwa na ni taratibu zote hizo tutakuwa tunaona. Kwa hiyo marking inaendelea, unaweza kuona wanaweka utepe na wanaweka rangi kwa ajili ya kufanikisha demarcation, kufanikisha. Naona mpambanaji hapa bwana, ili muone vitu kifanyika kimataifa, hawa ndio wahusika wakuu. Vipi mzee?
Mzee sana.
Naona mnafanya marking hapa sasa, imekuwaje sasa kwa ajili ya kuweza, ni spacing mnazingatia ama nini haswa?
Yes. Spacing kwanza kwanza spacing.
Na ili usiende kando, ni nini unazingatia
Kiaje sasa?
ndio iwe straight hivyo, isiende imeenda kombo kombo?
Hapa tunadili na mambo na millimeters na centimeters. Yeah.
Millimeters and centimeters.
Centimeters, yes.
Wow, that's great. Naona umepiga Duracoat yenyewe bana. Yeah, so hawa ndio baadhi ya wahusika wakuu kufanikisha haya yote katika uwanja wa Taifa Nyayo. Mtu songe uone kile anachokifanya, si ati ni ubabaishaji. Lazima uwe makini sana eh? Yeah, so riadha ni nzuri. Unapozungumzia riadha katika Jamhuri ya Kenya, there's a lot. Talk of Janet Jepkosgei, talk of Eunice Sum, siku hizi kuna Beatrice Chebet, lakini alienda kujifungua. Pongezi sana, baraka tele. Talk of Faith Kipyegon, tumekuwepo na kina David Rudisha. Yani watu ni wengi katika taratibu za kuweza kufanikisha haya yote unapozungumzia riadha. So tutakuwa tunaona na kuna wengine wanachipuka. Unazungumzia Odira, eh? Unaona step making. So sio kazi ya kubabaisha bana, hii lazima uwe na kitu ambayo inaitwa wataalam ndio wanafanya hizi kazi, wanapima. Unaona kuna kubabaisha hapa. Vipi mti yangu bana?
Salama.
Naona mnapambana hapa kwa shughuli za kimataifa bana.
Mdogo mdogo tu.
Oh, pole pole. Hii kazi haitaki haraka.
Hii haitakangi haraka.
Concentration, umakini,
Na measurement.
measurement. Measurement is key. Unaona sasa, naambiwa ni measurement, na measurement in athletics, kitu kidogo tu hivi ukienda kombo that's umeharibu. Unaona, sasa tunaangalia time, personal best. Unaona, that's why tunaangalia wanaivunja rekodi, wanaivunja kwa muda gani. Hata upepo, the wind ina affect race. Unaweza nyimwa kitu ambacho tunaita ubingwa wa dunia if at all upepo ulikuwa mwingi, wanasema imekusaidia, imekusukuma na kuweza kupata matokeo eh? So katika hii muhimu sana, unaona application ndio hata mtu akiwa mbali anaona, najua hapana, hii ni laini yangu na hii laini ya mtu mwingine. Na watu wao wanainuka bwana, mnasema wachawi wanakimbia, watu wanakimbia hapa kama mapepo. Vipi mtu yangu?
Salama sana.
Wewe unaona vile watu wanakimbia bwana eh?
Eh, kimbia bwana. Kama upepo.
Imagine mtu anakimbia alafu anashinda milioni 3 na mwingine ameng'ang'ana darasani miaka 18 alafu aenda kulipwa 2,000 eh?
Kuna kitu amepata. Ai ai ai.
Sio sawa eh?
Yeah, sasa unaona umefanya marking, so this is what's happening at the moment. Unajisikiaje mazee kufanya hii kazi?
Ah, niko chonjo bwana.
Mbona hukuwa mwanariadha?
Ah, unajua sasa niliona hii kazi tumekuwa wengi kwa riadha. Kasema moja nichague course kama moja. Jua kali.
Oh, so badala ya kukimbia umeamua kusaidia wakimbiaji.
Wakimbiaji.
Wow, that's great man. So unaona hii ni oil ambayo ni ya mafuta ama nini?
Hii ina mix na thinner juu ya kukauka haraka.
Alafu si ya kutolewa na maji kwa haraka.
Hii ya kutolewa. Hii ya kutolewa na maji.
Okay. Wow.
Ndio maana tulichagua hii ya thinner. The best one.
Okay. It's the best one.
Best one.
Na pia inatumika kwa kupaka nyumba ama?
Kwa nyumba lakini sana sana inatumia kwa road marking juu ya thinner.
Oh.
Sasa kwa nyumba tunatumia white spirit.
Okay.
Lakini huku nje mahali kuna mvua.
Oh, ni tofauti, inategemea na mvua na jua.
Najua. Kama ni ya ndani tunatumia ndani. Kama ni ya nje tuna mix na thinner.
Oh. Okay.
Zizuie maji na kukauka haraka.
Aha. Wow, this is great man.
Hii ni kutumia kwa road marking kama hivi.
Oh, road marking.
Kama niko sawa. Inakauka within 10 minutes.
Alafu ni sawa.
Iko sawa. Mvua ikinyesha saa hii haiwezi affect.
Okay.
Iko sawa hii. Mixiwa na thinner.
Okay. Kazi umeifanya kwa miaka mingapi?
Saa hii ni miaka 6 hivi.
Oh, 6. Na hii kazi unajua lazima pia unakunywa maziwa bana. Kwa sababu unaangalia unasikia hii harufu eh?
Kunywa maziwa na supu. Supu.
Supu bwana.
Kunywa na
Yeah, so ndio hivyo. Upande wa pili unaweza kuona pia wanapaka rangi kwa sababu ya football. Unaona sasa? Ni pana unapozungumzia mchezo wa mpira wa miguu. So it's about field and track events. So this is the track and the field. So track ni wanariadha kukimbia, unaona? Kukimbia, eh? Alafu na kunja milioni zako. Upande wa pili ni field, eh? Urushaji sagai, wengine wanasema ni javelin ama mkuki. Kuna kile ambacho tunaita urushaji sagai, kuna mkuki, kuna high jump, kuna long jump upande wa pili, javelin na kadhalika. Vipi Mtunguyas?
Ah, salama sana.
Naona rangi hii bana, hii ni ya sasa ni ya uwanja.
Maki.
Marking. Oh, ndio hii sasa inaendelea upande wa pili eh? Wow, so unaimix vipi yani? Ni maji, mafuta ama peke yake?
Ane maji.
Oh.
Haitachoma.
Aha. Alafu lazima uwe makini eh?
Ah.
Wow. So mambo mawili. So this one is different from that one. Hii ikiwekwa ndio hivyo. Hii inaweza toka kwa muda wake. Kwa sababu haitakai nikawia hapa milele ya uwanjani. Sawa sawa. Eh? Ladies and gentlemen, it's all about marking of the tracks and the field. So see the different colors here. It's all about mixing yellow plus blue plus red. No, no. I remember colors many days in high school. So ndio mtambo sasa wa kisasa utaona kwa chana. Unaona eh? Vipi ndugu yangu?
Ndio poa.
Naona bana ni marking eh? Wow. It's all about the concentration. Eh? Marking. Pia hapo ndani kuna rangi. Yeah, so nice. Nyayo National Stadium, ladies and gentlemen. Nyayo National Stadium, ladies and gentlemen.